Wewe njoo bana.
Ilikuwa naweka mazingira sawa hivi.
Wewe ilikuwa umesikia sasa huko?
Eh.
Kumbe mara ya kwanza si wasanii walikuwa wanatakiwa waende wakakopa, walikuwa wanaenda kukopa bodi ya filamu.
Eh.
Ndio watu wakapa milioni 700, nini milioni 70, milioni 80, milioni 100, milioni 50 50, milioni 25.
Eh. Ndio.
Kumbe zile hazijalipwa.
Ah.
Afu kipindi kile si alikuwa Mchengerwa. Waziri alikuwa Mchengerwa, kwa hiyo alimwaga hela kwa wasanii.
Mm.
Alafu anawapa watu hela, yani watu walikuwa wajui zile hela.
Eh.
Yaani mtu anakuja tu, nataka nikafanye kazi. Kazi hii na hii na hii na hii na hii. Kumbe watu wanaenda kununulia vifaa. Watu wakija kufanya kazi, wanakuja kumwambia sasa hii kazi tayari nishafanya. Soko liko wapi? Kwa hiyo zile hela serikali kaingia hasara. Nasikia ametoa tena bilioni 2 kwa ajili ya mikopo wasanii.
Kwa niaba ya wale wasanii.
Lakini sasa hivi rais alichokifanya yeye, ametoa bilioni 2 alafu amezipeleka kwenye mabenki.
Ah. Eh.
Kwa hiyo ukitaka kwenda kukopa unaenda benki.
Nakopa kule.
Na unaweka kitu bondi. Yani lakini sasa bondi yake nzuri. Bondi yake nzuri. Yani unaweza ukaenda kuchukua labda kwa mfano ile TV yangu mimi ya Hisense inchi 55, ile si milioni 1,400,000, naweza kuchukua ile nikaipeleka pale kama bondi, alafu mimi nikachukua milioni 10.
Eh. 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 Bwana. Yaani unachukua kitu cha milioni 1, wao kwa milioni 10.
Yani ile wanaweka kwa sababu ya wewe kukumbuka kwamba kuna kitu nimeweka, yani isiwe bure bure tu.
Kuna kitu umejenga. Ah, isiwe bure kabisa. Hiyo nzuri kidogo. Hiyo nzuri. Lakini sasa mimi naona mbona sasa kwenye kuweka na kutoa na unaweka kitu kidogo na unachukua kingi.
Ila si wao wana marejesho. Oh, yani lengo lilikuwa ni kuwafikia wasanii. Wasanii wasiwe maskini. Si unaona sasa hivi wasanii kuna Kiuchifu Mganga, wewe unajua kama Kiuchifu Mganga?
Ya blue mgani. Alafu yule blue yule ana vitu vikubwa kichwani.
Vitu gani?
Chila.
Wewe msongo wa mawazo ule. Wewe msongo wa mawazo.
Hamna.
Yule anaweza akawa na afya ya akili, yule anaweza akawa na depression, yule hakuna mtu aliyefanya vizuri.
Oa.
Mimi yule anafanya vizuri namuona. Wewe ushakuikuta ile maibu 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 kula la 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 mabu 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 kula la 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 mabu, hawapendi kuniona na wewe, eti nimekaa nimechill na wewe.
Alikuwa mdogo mdogo yule. Ile nisha kuisikia.
Umeiona ile?
Nisha kuisikia. Nisha kuisikia.
Sasa ile Jafalai anafanya kazi na yule Chila wa moto.
Lakini sasa ile
Wa moto kweli kweli. Chila la kanyaga hiyo mjini Mombasa. Mombasa yote inasimama hivi.
yule umesikia? Ngoja nikwambie yule Chila.
Sasa hivi muangalie.
Ah, Chila unajua kachaguliwa na wakubwa.
Na nani? Wakuu gani?
Yule ana vitu kichwani.
Vitu gani alivyokuwa navyo mtu kapauka vile bwana? Vitu wewe, hebu tafuta mganga aliyepauka kama Chila.
Ah, vile vitu sometimes vinataka
Unaona kabisa yule kuna vitu anatumia, kuna vitu anavyo, hayuko sawa. Alafu kama mganga, ngoja nikwambie mfano, kama mganga unamuongeleaje Babu Tale vile? Au unamuongeleaje Diamond vile? Unamuongeleaje Lugumi vile? Yaani kama mganga ni mtu ambaye unatakiwa unashtaki.
ah, yule
Mimi si mganga au ndo mganga ajigangi? Kama anaweza kuwasaidia watu wengine, si anaweza kuambia, anaweza akatoka hapa akaenda kumwambia bwana nani mwenzangu kuna 1 2 3 nistopishie huyu mtu.
ayesema yule labda kwa sababu
Wewe unakaa unaongea vitu vya yule ana depression.
yani hawa sema sasa kitu kimoja, unaweza kukuta labda ana huruma, labda ana huruma.
Kaka, inchi ina wapigaji. Yaani nchi ina wapigaji wengi. Sio, unanielewa? Na kumjua huyu mpigaji au sio mpigaji.
Kupiga lazima, yani kupiga lazima popote pale watu wanapiga.
Kaka, ngoja nikwambie kitu kimoja. Unakumbuka Konda Boy alivyokuwa mwenezi?
Eh.
Umeona madudu alikuwa anayafumua? Watu pale fast wakaenda kumbunya sikio mama mtoe huko.
Ah, ngoja akamtoa.
Sasa
Ah, na kweli kwenye riziki ya watu.
kwa sababu yule mzee alikuwa na siku 14, siku 11, taifa zima lote tukawa tunaangalia hivi. Na nakwambiaje? Umeniona mimi?
Eh.
Umeniona mimi? Asija akatangaza nia. Mama si anapiga mitano?
Eh.
Mama hii mitano anapiga. Nisikuongope.
Eh.
Mama hii mitano anapita. Kwa sababu mama, nikwambie kitu kimoja.
Eh. Mm. Mm.
Ukiangalia hivi, unajua mama kinachomkosti ana watendaji wezi. Yaani watendaji wake wengi wanaangalia matumbo yao. Umeona squad ya mama?
Mm.
Squad ya mama, umeona Majaliwa jinsi anavyofanya kama waziri mkuu.
Mm. Mm. Mm.
Konda Boy anavyofanya kama mkuu wa mkoa.
Mm. Mm.
Aliapi anavyofanya.
Mm.
Sijui unanielewa.
Mm.
Mama angetengeneza squad yake ya watu kama wale. Lakini mama kamchukua Julius Mtatiro eti kaenda kumpeleka Shinyanga.
Ah, sasa tatizo hivyo ni kazi, yaani watu wote wakae nao hapa inakuwa ngumu.
Nisikiliza, sikae nao hapa.
Eh.
Unamwona Julius Mtatiro anajua nani anafanya kazi.
Eh.
Umeona Konda Boy anajua nani anafanya kazi.
Eh.
Yaani kuna wale watu ambao unaona kabisa hata kama vijana Wana tamaa, lakini wanaweza kuzizuia tamaa zao.
Mm.
Unajua kukaa na hela na kutochukua inahitaji upako,
Ah, kuchukua unaweza ukachukua lakini kidogo.
ila
Ehe, unaweza ukachukua.
namna mtu anayekataza kuchukua. Mtanzania gani sio mwizi?
Lakini
Mtanzania gani sio mwizi?
haiwezekani.
Sasa hivi hapa kaa na mwanao hapa, angusha 500 afu uone kama atakwambia labda mshibane, sio?
Haiwezi kuambia.
Unanielewa? Ila sasa ukiangalia watu wengi wazee, wengi wapigaji, yaani wengi wana mambo ya kishamba. Wewe haiwezekani. Mfano tuwaongelee wabunge, Shabibu kajenga hospitali, kajenga shule kwa gharama zake mwenyewe, anawapa serikali. Yule asasi kajenga shule, anajenga hospitali kwa gharama zake mwenyewe, anawapa serikali. Ila unakuta mfano mbunge wako hata siku moja hujawahi kumwona anaongea bungeni, posho anakula, mshahara unaingia, ruzuku anapewa, bado bunge likivunjwa anapewa hela, alafu hata barabara za mitaa kashindwa kuzisimamia. Basi tunaweza tukasema serikali inakubana.
Na serikali inambanaje mtu uliochaguliwa?
Wewe unaona Marekani, mimi sija kufika, ila Marekani ninavyosikia hawamchagui kiongozi kama hana uwezo yeye binafsi kuipambania Marekani.
Eh. Eh.
Yaani kuna vitu wewe mwenyewe unaweza, yaani kuna changamoto imetokea bwana hapa tata inatakiwa bilioni 9.
Sasa hiyo
Yaani kabla Marekani haijaamua kufanya hicho kitu, wewe hapo unaweza ukaipambania bilioni 9, mambo yakae sawa.
kule si watu wana kule watu wana hela, alafu kule watu wameanza kuwa na utawala tangu zamani.
Sio ana hela, hakuna serikali maskini bwana, sikwambie mtu.
Sawa. Serikali sio maskini. Sasa serikali ni mjumuisho wa vitu vingi. Yaani unapoambiwa serikali sio maskini, sio kwamba eti rais, ni mjumuisho wa vitu vingi.
Mara kwanza tuliwezaje? Ndio maana nakwambiaje, ngoja nikwambie. Ujue hii nchi ina wapigaji. Mimi nimekuja kuambia hivyo kwa sababu moja. Umeona kama sasa hivi watakao nufaika watu wachache.
Eh.
Utasikia Mwijaku kakopeshwa, utasikia Baba Levo kakopeshwa.
Alafu wale si wanaziweza kelele, wale wanaziweza.
Sijui unanielewa. Sasa wale inawezekana kuna mwamba mmoja ameenda kuongea na waziri. Alafu waziri akatoka pale akaenda kumpanga rais. Rais akaona hapa nawasaidia wanangu. Kumbe yule mwamba mwenye wazo ndo anajua analichezeshaje wazo lake. Sio, unanielewa? Jinsi nchi ilivyokuwa na wapigaji. Yule mwamba alikuja na wazo lake hata waziri alijui. Kwa hiyo unaweza kukuta mwana FA au yule waziri mwenye zamana anatumika hajui. Kuna mwamba ndo alompa wazo, alafu yule mwenye wazo sasa ndo anaenda kwenye benki husika.
Na waliza mambo na
Bwana kuna bilioni 2, ehe, sikiliza. Fanya 1 2 3 4 5 6 7 7, ndo nasikia mtu kaenda kununua vipuli vya meli, kaenda kununua sijui vipuli vya ndege, kawakopesha sijui nchi gani nchi gani nchi gani nchi gani. Mara unasikia mtu kachukua sijui milioni mia ngapi kafanya biashara, anakuwa anarudisha kidogo kidogo. Yaani watu wanajikopesha wao, ila benki na mama wanajua wanakopesha msanii. Ndio maana kwambia nchi ina wapigaji.
Alafu anatafuta wasanii wake 10 anawageagea laki laki kadhaa.
Kuna muda ndio unakuja unaona mgao wa umeme, kumbe mwamba hela alizokopa kashaenda kununulia majenereta anataka yauzwe. Yeye atafanya nini?
Lakini sasa mtu anakuwaje na nguvu ya kuweza kufanyaje umeme ukawa na mgao mtu mmoja?
Watu wana system, hii nchi ina wapigaji. Kwa sababu unakuta wewe si mwanangu mimi, wewe si mwanangu. Haya, mimi ndio nakwambia bwana, sikiliza anko, hapa kuna shilingi 30,000. Lakini katika 30,000 wewe unakula 10, mimi nachukua 18, 2,000 hapa tumpe mwana tuke hivyo. Sio, unanielewa? Wewe ukishauelewa mpango wangu, ile 10 unaichukua ili mimi nichukue 18, 2,000 tunampa Kevo, afu anaumia Kevo na wengine. Kipindi hicho sisi tumempa 2,000, ndo hapo unamkuta mtu kashajikopea mabilioni yake ya hela, ameenda kununua huko manani matrekta. Haya, atafanyaje ili ayauze? Au ameenda kununua majenereta, atafanyaje ili ayauze? Au sometime unakuta mtu anaenda, kuna kipindi hapo unaweza kukuta dawa hazipatikani, sio unaelewa?
Dawa za binadamu.
Dawa hazipatikani. Unakuta mtu anatoka zake hapa, anaenda zake mbele, ananunua madawa. Wewe ukienda hospitali kila dawa hakuna, ukienda famasi kila dawa hakuna. Kumbe kuna mwamba kapiga stop order.
Ana dawa zake.
Famasi zile kubwa zote zinazouza dawa, msitoi dawa. Kila ukienda hamna, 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 ili auze biashara zake. Ndo anavyofanya nchi hii baba, ina wapigaji. Ndio maana kuna muda hapo unasema hivi CCM nichukua chako mapema ama inakuwaje? We
Ndio maana sipendi kupiga kura.
Sasa kupiga kura na watu wapigaji tofauti. Yaani sisi ngoja sio, ngoja nikwambie, mpambanaji wa kweli akati tamaa.
Sasa tunawachagua wao sasa.
Sisi Musa, tunatakiwa tupambane kuhakikisha kuona vizazi vyetu vinaishi vizuri. Sisi hatutaki kufuata mkumbo.
Nakwambia ukweli, hatutakiwi kufuata siasa mbaya. Mfano umeona siasa ya upinzani na siasa ya serikali, hawa wawili wote ukiwasikiliza, hawa wanawakosoa hawa ili wapate madaraka. Je, tuna uhakika na hawa wakiingia watafanya tunayoyataka? Ina maana tunaenda kubashiri huu mchezo wa kubashiri, lakini hapo hapo kipindi tunabashiri tunawaangalia wao. Si umeona juzi kati hapo
Lakini umesikia, kama una imani kubashiri kumbe sio mbaya. Kwa sababu gani? Yaani hata wewe unavyoabudu Mungu unabashiri, ila hujui kama yupo au hayupo.
Sikia, ngoja nikwambie, tufanye kitu kimoja, tuandike barua, tujikusanye watu watano, wewe unakuwa mwenyekiti, mimi nakuwa mweka hazina na wajumbe wetu hawa, tuandike mwongozo, twende serikali za mitaa, tuchukue hizi hela za mama.
Watatu.
Mimi nakwambia tuchukue hizi hela za mama za kuja kutupita. Mama ametoa hela, nchi na wapigaji kakaangu. Kama zilitoka zile bilioni 20 kwa ajili ya wasanii wakapeana milioni 70, si milioni 50, milioni ngapi, milioni ngapi, hazijatufikia. Mradi sijui ukafa, watu wakatoana kwenye uongozi, spika wataka taka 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 gani. Kwa hivi vitu vingine kama hatuelewi, tuwatafute watu watuelekeze. Lakini mimi nakwambia tuandike barua, huu mkopo tuupate. Mimi nakwambia tutakuja kuwasaidia watu kila siku, tutakuja kuwasaidia watu. Nchi ina wapigaji baba hii. Haya. Wewe mimi nakutegemea wewe kuandika andika, unaweza andika barua kuhusiana na mkopo au Google au muulize nani, mpigie Keito muulize, oya zile hela za serikali zilizotoka kwa ajili ya wasanii.
Yaani hapa ili tupate hela lazima tutengeneze kama chama, kama kikundi.
Si ndio hiyo? Ndio maana nikakwambia watu watano, katiba na mwongozo, alafu tunaweka ile wanaita sijui hypnosis sijui nini, tunatengeneza kinani kidogo tu kwamba bwana tunataka tufanye project hii na hii na hii na hii, project yetu inahitaji hiki na hiki na hiki na hiki, tukifanya hivi na hivi na hivi na hivi.
Tunatengeneza katiba, mwongozo, tunatengeneza vikao viwili vitatu, watu kwa tumepanga vikao ni nini viwili vitatu,
Wewe unayo hiyo nchi bila kupiga toboi. Fanya hivyo.
basi limeisha.
Ona saa ngapi sasa mimi nakupikia?
Kwa hiyo kwanza ni ile.
Musa, tutakula. Kula urembo tutakula. Fanya hiyo kazi sasa hivi. Mimi muona naenda hivi. Naenda kumwangalia Shabani tupate muhuri.
Basi sawa, kwa sababu hizi lazima tukataipu. Kwa hiyo nitaandika hapo karatasi afu tutaenda.
Fanya hivyo, fanya mimi nafuatilia hiyo miswala ya mihuri sasa.
Sawa.